Ladies and gentlemen, lakini katika huu mwaka EP ni nyingi sana, lakini hii ya leo ni kutokea visiwani Zanzibar. Baada ya ukimya mkubwa kidogo kwenye industry ya muziki, so msanii kutoka visiwani Zanzibar Alatish Mabawa tulimsikia kwenye nyimbo yake ya mwisho ambayo ilikuwa inaitwa Popo, ambayo kamshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Nazares. Lakini hivi juzi so Alatish Mabawa aliachia EP yake ambayo inatambulikana kwa jina la Voice of Zanzibar, EP ambayo ina ngoma sita. So track yake ya kwanza ambayo inatambulikana kwa jina la Sina Mabawa ambayo kamshirikisha msanii chipukizi kutokea visiwani Zanzibar Musli, ngoma ambayo inafanya poa muda wote. Lakini kirudi nyuma kidogo nikukumbushe kwamba hii ngoma Sina Mabawa ambayo leo kaifanya remix na Musli, so ni ngoma ambayo imemtambulisha Mabawa tukamjua nani kwenye industry mzima ya muziki. Mwaka 2010 ndio ngoma yake ambayo ilimfanya Mabawa sisi kumjua kama ndio Mabawa. Hii ndio ngoma ambayo imemtambulisha. So tukiendelea na track nyingi, Smile is a Genius, lakini ngoma ya tano inaitwa Harusi ya Mwanangu, sijui kuna nini mundani kwenye harusi. Lakini track ya sita ni ngoma inaitwa Popo ambayo kamshirikisha Nadhara kutoka pale nchini Nigeria, ambao sasa hivi tunaona wanaendelea kufanya poa sana. Mwaka 2014 Alatish Mabawa alichukua tunzo ya Best Afro Pop, so tunzo ambayo alipata kutokea visiwani Zanzibar. Check comment yako hapo na uniambie ni nani mwingine ambao anatamani kuachia EP yake kutokea hapa visiwani Zanzibar. Niambie una maoni gani kuhusiana na hii EP ya Alatish Mabawa Voice of Zanzibar. So niambie una maoni gani kuhusiana na hii EP yake. Usisahau kutuma comment yako, kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Daddy Paul.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.